Hivi kwa Chimami wewe umetoka kumweleza nini?
Chimami?
Siku zote najua kikulacho kinguoni mwako. Sasa leo nimeamini. Umetoka kwa Chimami, umeenda kumweleza yale yote ambayo ninayokuambia mimi. Haya, amekusaidia nini? Na kwa hili unajua ubaya wake ni upi ambao haya ninayokueleza mimi. Hivyo basi, mdogo wangu, unapaswa tuwe makini.
Muda bado hujafika.
Muda hujafika kivipi sasa?
Nimeshakwambia muda bado hujafika.
Muda hujafika? Kwani sisi huku tumekuja kufuata nini?
Sasa hivi nakuchekesha nini?
Nakuonea huruma sana dada yangu. Yaani nakusikitikia kweli yani. Hivyo basi, leo ndio ilikuwa siku yako ya mwisho.
Siku yangu ya mwisho kivipi?
Najua una shauku sana kutaka kujua. Ila hivi wewe kuna jambo gani ambalo litakutokea mimi nisolifahamu? Ikawa mimi kama kaka yako au kama mdogo wako? Hakuna. Hivyo basi mimi nafahamu kila kitu. Nikwambie tu kitu kimoja dadangu. Wewe kuna jambo leo ulitaka kukuta ni kubwa sana.
Sasa si uniweke wazi Mtuka. Wewe kila kitu unachokifahamu inabidi dada yako uniambie kuliko kucheka cheka unanicheka, sijui hata unachonichekea kitu gani. Kwa nini usiniweke wazi? Kilichotoka kunikuta mimi kitu gani?
Muda utoshi.
Niweke wazi.
Muda utoshi. Muda ukifika nitakujuza kila kitu.
Makubwa. Ila mimi hata usinisumbue, nishakuzoea. Nenda zako mbele huko.
Feda. Feda. Utaenda duniani, utamkuta mpumbavu mmoja. Nataka ukampe salamu, ampelekee Mtuka, amwambie tunahitaji hazina yetu. Sawa?
Sawa, nitafanya kama ulivyosema.
Najua huwezi kuniangusha. Nenda.
Hapana, usinikimbie. Maana huna mahali unapokwenda wewe, mimi nishindwe kufika. Tafadhali kaa unisikilize. Nenda kamwambie rafiki yako kwamba tunataka hazina yetu.
Hazina gani na huyu rafiki ni nani?
Rafiki yako huyo huyo kipenzi, mwambie kwamba tunataka hazina yetu.
Wewe ni nani kwani?
Usitaki kujua mimi ni nani. Fanya kama nilivyokuambia.
Hapo hawa ni nini ya bamia au nini? Kuna kapanda mbalimbali. Au kupanda mahindi huyu? Bamia.
Oho, bwana Mtuka.
Niambie ndugu yangu.
Kwema?
Da kwema.
Vipi bwana?
Da fresh.
Naona ndugu yangu kilichokuleta shamba.
Sasa
Ah, salama dada, kwema? Ah, cheusi mangala. Bwana ndugu yangu, hivi ndo vitu vyako hivi. Eh?
Wewe ndugu yangu na ushaanza na mambo yako.
Bwana hongera bwana.
Usijani yangu mtoto wa mzee Bashiru au mjui?
Ati?
Mashamba yetu yamepakana wote kule. Kwa kasa ngoja twende wote kwa hata vitu tunarudi wote.
Kwa unataka kuniambia hiki kizazi cha 2000? Eh?
Ushaanza na mambo yako.
Ah. Huu mguu ulikuwa wa kwako. Japo ninaumia mwenyewe.
Eh.
Sawa bwana.
Ndio.
Nimetoka kule kwenu. Nikaambiwa huko shamba.
Nyumbani kwenu.
Nakuja huku ndo shamba lenyewe ndo hili.
Lete habari huyu ndugu, huyu jirani yangu. Ah, poa.
Ni vizuri huyu mtoto wa kike maana vitu vingine.
Tutakutana basi nyumbani huko. Ah, poa. Eh?
Sasa bwana, nimetoka kwenu nikaambiwa huyu bwana hayupo, yuko shamba. Nikasema mchuzi wa mbwa unanyua wakati ukiwa wa moto. Sasa basi
Lete habari.
mimi bwana, ujio huu kuna jambo. Yaani leo kuna mauzauza nimeyaona.
Mauzauza? Mauzauza yapi tena?
Kuna kiumbe kimekuja, kiumbe cha ajabu ajabu, mimi sikielewi. Kinadai kwamba bwana nakuagiza uende kwa rafiki yako haraka sana. Kamwambie kwamba tunataka hazina yetu. Sasa mimi nikasema mimi na hazina wapi na wapi jamani? Mbona mimi si
Oh. Kuhusu hilo nafahamu kila kitu.
Ah, wewe bwana unajuaje sasa hivi?
Tundoke bwana.
Eh?
Tundoke.
Ah, wewe bwana hebu kaa chini bwana.
Muda utoshi. Tundoke. Muda ukifika nitakuelezea. Wewe si ndugu yangu.
Kwa hiyo ina maana mimi mpumbavu naondoka kuja hapo kukuambia wewe unaniambia mimi muda hautoshi.
Wewe tatizo lako ni lipo wapi? Mimi sishakwambia tayari.
Wewe mbona tufuatilia
Oh. Nataka mjue kwa nini ninawafuatilia. Ngojeni niwaoneshe. Bado zamu yako.
Ah, wewe vipi?
kule?
Tulia kwanza, kuna nini? Eh? Boss kuelewi. Boss kuelewi.
Kuna nini? Twende basi, twende.
Hodi. Mtuka.
Nakuja. Nakuja ndugu yangu.
Ah, poa.
Niambie.
Ah, safi vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida mimi.
Harakati zinasemaje?
Ah, si fresh kabisa.
Karibu wa ndugu yangu.
Poa, maana nimegonga paka vidole vina utasugu sasa.
Wewe acha tu ndugu yangu. Niko hapo ndani hapo.
Ah, ngoja kwanza nikalie hapa.
Najua tena. Natoka huyo dada sister kwa niko narekebisha mambo vizuri hapo. Niambie ndugu yangu.
Da, fresh kabisa eti habari yako.
Karibu.
Ah, nimekaa nimeamua bora nije kusikiliza wito, maana ulivyonipigia simu, maana sasa paka imenitisha simu yako, nikaona acha ngoja niwahi kwanza ndugu yangu ana nini, nikamsikilize.
Ndio ndugu yangu. Ni kweli bwana ndugu yangu bwana. Maana matatizo hayo yananisumbua kishenzi. Kuna ujio umekuja katika kijiji hiki na ujio huo una shida na mimi. Hata maskini yenyewe sitokegi sasa hivi.
Ngoja. Kuna ujio umekufuata wewe?
Ni mazingira watu wakishirikina shirikina fulani hivi, maana mpaka hivi sasa ninavyokuambia ndugu yangu sielewi, yani kiasi cha kwamba nimevurugika, yani kichwa changu kote hakiko sawa kabisa. Yani nikitoka hivi kama kimfano nikienda hivi wapi road unakuta natokea vitu fulani. Yani mauzauza fulani hivi, yani kama mazingira ya uchawi uchawi, yani hata mwenyewe sielewi yani. Na kingine basi mpaka dadangu sasa hivi ananifikiria vibaya kwa sababu yale mazingira ambayo yanatokea mimi kila siku. Yaani hapa je tuna ugomvi. Hata hivyo kaenda kwa mashoga zake huko. Sijajua huko kitaendelea nini.
Ah, hiyo tatizo lina muda gani hadi sasa?
Hivi sasa inaweza kuwa kama siku ya tatu leo, sikosei. Sasa nikasema ngoja nimuite ndugu yangu Pama.
Je, na utaratibu gani ambao uliotumia kudhibiti hili swala?
Yaani kusema za ukweli katika utaratibu, sijachukua utaratibu wowote ule.
Sawa. Kuhusu mambo ya swala ya shirikina shirikina, ni masuala madogo ambayo yanayotatulika kabisa hilo tatizo. Wewe si una mjomba wako yule ugali wa moto? Kwa nini usimwambie akakutatulia hili tatizo?
Afu wewe ndo mama wangu ngakuta wewe. Yaani mwanangu nimevurugika, yani kichwa changu yani hakiko sawa kabisa. Yaani kama nimepumbazwa, yani kiasi cha kwamba mambo sitambui kitu chochote. Yaani I say, wewe mwanangu wewe kweli yaani ukosa kuzaliwa wewe katika dunia hii. Mimi ningepata tabu kweli ndugu yangu mwanangu. Ila anaweza kutatua kweli majambo kama haya kweli?
Awe. Ushaambiwa yule anaitwa ugali wa moto. Wewe ushaona ugali wa moto ukiweka kwenye sahani muda huo utakula, si utasubiri subiri kidogo upoe poe.
Ndio.
Yule hapoi. Yule ni hatari. Alafu usijue ndio ile sababu nabii akubariki kwao. Ndio maana hata wewe muamini. Lakini tambua yule ni mtu hatari sana. Kwa sababu yule ana wateja sio Tanzania hii tu, hadi nje. Sasa kwa tatizo la kwako wewe tu hilo, ni simple sana, faster. Yule ni hatari. Sasa kwa kitatizo chako wewe, faster tu. Ila unavyotaka kwenda usiende peke yako. Nenda na dada yako. Mwende wote. Kwa sababu haya ni mambo ya familia. Sasa mwende wote.
Sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa.
Kwa ndio ulinipigia simu kwa tatizo hilo?
Yaani nikuitia ndo hilo tu. Asante kwa ushauri wako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Fanya hivyo, alafu matokeo utayaona.
Sawa. Mimi swali lako nitalifanyia kazi. Na hata hivyo naamini kesho lazima niende.
Basi sawa.
Ila vipi mazoezini unatokeaga?
Zinatokea hivi hata hivi sasa hivi nipo hea ndo nawahi hivi.
Au sio?
Nilipitia tu kusikiliza wito wako, wacha mimi niwahi.
Da, basi mwanangu mimi ndio hivyo basi. Ila hapa kina mazingira fulani narekebisha vipi msosi sasa mwanangu?
Mwanangu mimi kwa sasa hivi hapa nipo full tank yani.
Au sio? Da, baridi mwanangu.
Basi mimi ngoja niende, wewe fanya hivyo sio.
Poa mwanangu, mimi anime kesho mimi mwanangu naingia. Da.
Basi haina noma ndugu yangu.
Poa bwana.
Poa, utamsalimia sisteri basi.
Poa poa.
Haina.